Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Okay, leo somo letu baoni litakuwa ni ahawalu binai lmudharii, hali za mjengo wa kitendo cha wakati uliopo, ndio somo letu hili. Ni somo la saba katika juzuu ya pili Nahau Lwadhihu fi kawaidi lughati larabia lilmarhalati alibtidaiya. Hili ni somo la saba katika juzuu ya pili ya nahau katika misingi ya lugha ya Kiarabu kwa levo ya msingi. Kwa hivyo hili leo ni somo la saba. Hasa katika somo letu la saba leo tutaangalia ahawalu binai lmudharii, hali za mjengo wa kitendo cha wakati uliopo. Kwa hivyo mwisho wa somo tutakuwa tumefahamu ni zipi hali za mjengo wa kitendo cha wakati uliopo na ni hali ngapi za mjengo wa kitendo cha wakati uliopo. Hili ndio somo letu la leo, na haya ndio ambayo kwamba tutakwenda kuyafahamu mwisho wa somo letu leo. Sasa somo letu kama kawaida limegawanyika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ya somo itakuwa ni kutafsiri jumla za Kiarabu kwa lugha ya Kiswahili. Hii ndio itakuwa sehemu ya kwanza ya somo letu. Ama sehemu ya pili ya somo letu tutakwenda kuangalia bahthi, na hapo ndio kwenye kiini cha somo, ndipo mahali ambapo kwamba panahitaji uangalifu na panahitaji usikivu wa hali ya juu. Sehemu ya tatu ya somo itakuwa ni kaida. Tutaangalia kaida, tutaangalia msingi wa somo. Ama sehemu ya nne ambayo ni sehemu ya mwisho ya somo, tutakuja tena ubaoni kuweka irabu jumla zilizopo ubaoni. Sasa kwa nini tumeamua kuweka irabu? Kwa sababu kuweka irabu pia ni sehemu ya kusoma nahau. Kwa hivyo tuanze sehemu ya kwanza ya somo letu. Ahawalu binai lmudharii, hali za mjengo wa kitendo cha wakati uliopo. Al-amthilatu, mifano. Anasema la astami'anna nasihata, kwa hakika nitasikiliza ushauri. Jumla ya pili, la yadhhabanna alghilimanu, kwa hakika anakwenda kijana. Ala tastarihan ya Saidu, pumzika ewe Saidi. Ala tarhaman hadha almiskina, mrehemu huyu masikini. Jumla ya tano, atalibatu yastami'na nasihata, wanafunzi wa kike wanasikiliza ushauri. Sentensi ya sita, annisau yadhhabuna, wanawake wanakwenda. Ala tastarihna ya fatayatu, ala tastarihna ya fatayatu, pumzikeni enyi vijana wa kike. Jumla ya nane, ala tarhaman, ala tarhamna, ala tarhamna hadha almiskina, muhurumieni huyu maskini, muoneni huruma huyu maskini. Haya, hii ndiyo jumla ya mwisho, jumla ya mwisho katika zile jumla nane. Ila leo nimeamua kuongeza aya ya Mwenyezi Mungu. Hii ni Surati Tauba aya ya 13. Lengo la kuongeza hii aya ilikuwa nataka kuwaonyesha tafsiri ya hili neno ala, hii herufi ala, hii adatu ala iliyokuja katika jumla ya tatu, jumla ya nne, jumla ya saba na jumla ya nane. Sasa hili neno pia vile vile katika Qur'ani limetumika ala. Hii ala ni adatu tahdhiri inavyoitwa. Sasa inavyoingia katika fiilu mudhari'i kuna namna ya tafsiri ambayo inaonyesha, na inapoingia katika fiilu madhi ina na aina pia tafsiri inayoonyesha, tafsiri yake inabadilika. Sasa Tutakapofika katika sehemu ya mwisho ya somo, ndio sehemu ambayo kwamba nitaielezea maana ya hii ala inapokuja kabla ya fiilu mudhari na vile vile pia inapokuja kabla ya fiilu madhi. Haya, hii ndio sehemu ya kwanza ya somo letu. Sasa tuelekee sehemu ya pili ya somo letu. Sasa kabla tujaelekea, nilikuwa nimesema nimeileta hii aya lakini sijaitafsiri. Anasema ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum. Hapa Mwenyezi Mungu anasema piganeni na wale watu waliobatilisha imani yao. Sasa nia yangu ilikuwa ni kuja kuitafsiri hii ala. Kwa hivyo tutakapofika sehemu ya mwisho nitaielezea hii ala inapoingia kabla ya fiilu mudhari, maana hii ni fiilu mudhari, na kule kote tukitizama ilivyokuja ala imekuja fiilu mudhari. Sehemu ya kwanza ya somo letu. Twende sehemu ya pili ya somo letu. Anasema albahthu bitaamuli fil af'ali almudhari'ati fil amthilati alarba'ati alula, tukizingatia vitendo vya wakati uliopo katika mifano minne ya kwanza. Najidu kulla minha muttasilan binuni taukidi, tunavikuta hivyo vitendo vinne vimekutana na nunu taukidi. Ghairu anna hadhihi nunu mushaddadatun thaqilatun, isipokuwa hii nuni ni yenye kuwekewa shada au ni nunu thaqila. Fil fi'laini alulayaini, katika fiilu mbili za mwanzo, katika vitendo viwili vya mwanzo tunaikuta hii nuni kwenye ile fiilu mudhari imewekewa shadda, kwa hivyo inaitwa nunu taukidi thaqila. Anasema wa khafifatun fil fi'laini alakhiraini, na katika vile vitendo viwili vya mwisho, vitendo viwili vya mwisho katika ile mifano minne tunaikuta hiyo nuni inakuwa ni nuni khafifa, inaitwa nuni khafifa, ina maana haikuwekewa shada. Tunaikuta hii nuni ina sekna. Kama tukiangalia katika mifano minne ya kwanza pale ubaoni, tunaona ile nuni katika vitendo viwili vya kwanza ina shada na katika vitendo viwili vya pili ile nuni ina sakna. Kwa hivyo inapokuwa na shada inaitwa nunu taukidi thaqila, inapokuwa na sakna inaitwa nunu taukidi khafifa. Anasema wa idha taamalna hadhihi al-af'al wahidan wahidan, tutakapotizama hivi vitendo kimoja kimoja, wajadnaha jami'an maftuhatun liawakhiri, tunavikuta vitendo vyote hivi vimewekewa fatha mwisho. Vitendo vyote hivi vinne vya kwanza tunavikuta vimewekewa fatha mwisho kwa sababu tu ya kukutana na hiyo nunu taukidi thaqila au khafifa. Lau annana adkhalnaha fi tarkibi ukhra labaqiyat awakhiruha maftuhatun aidan, lau kama tungeichukua hii fiilu mudhari tukaingiza katika tarkibi, katika mkusanyiko mwingine, ingeendelea kubakia mwisho wake na fatha. Wala mtataghayyara bitakhayyiri tarkibi, na wala haitabadilika kwa sababu ya kubadilika mkusanyiko. Wa ala hadha takunu mabuniyatun ala alfatha. Kwa hivyo sasa fiilu mudhari hapa inakuwa ni mabuniyu ala alfatha. Hiyo ndo hali ya kwanza ya mjengo wa fiilu mudhari mabuniyu ala alfatha. Wa min dhalika na'lamu anna almudhari'a, kwa hivyo sasa tunafahamu hakika ya fiilu mudhari'a, kitendo cha wakati uliopo, yubna ala alfatha, hujengwa kwa fatha, initasalati binuni taukidi thaqila au khafifa. Kwa hivyo tunaona kwamba fiilu mudhari inajengwa kwa fatha itakapokutana au itakapounganika na nunu taukidi, iwe ni thaqila au ni khafifa, fiilu mudhari inakuwa ni mabuniyu ala alfatha. Wa idha taamalna hadhihi alaf'alu nafsaha, tutakapoangalia vitendo hivi hivi fil amthilati al-arba'ata thania, katika mifano minne ya pili. Sasa vitendo hivi tukiviangalia, wajadna kulla minha, tunakuta kila kitendo miongoni mwa hivyo vitendo muttasilan binuni niswa, Vimeunganika na nunu nisiwa, nuni dhamiri ya wanawake. Katika sentensi nne za mwisho, sentensi zile nne za pili tunaikuta hii nuni imekuja, lakini nuni hii tunaikuta hapa inakuwa inaitwa nunu. Ni nuni gani? Ni nunu nisiwa. Hii inaitwa nunu nisiwa, ni nuni dhamira ya wanawake. Wawajadna akhira kulli minha sakinan, tutakuta na tunakuta mwisho wa hiyo fiilu mudhari'i kuna sakna. Walau annana adkhalnaha wa hiya muttasilatu binuni bihadhihi nuni, lau kama tukiingiza hizo fiilu mudhari ambazo kwamba zimekutana na hii nuni, nuni gani? Nuni nisiwa, fi tarkibi ukhra, katika mkusanyiko mwingine, la bakiyat awakhiruha sakinatun, itabaki mwisho wake sakina. La tataghayaru bitakhayyiri tarkibi, haitobadilika hiyo fiilu mudhari au hiyo alama ya sakina haitobadilika kwa sababu ya kubadilika mkusanyiko, haiwezi kubadilika. Wabidhalika takunu mabuniyatun ala sukuni, kwa hivyo hapa inakuwa fiilu mudhari ni mabuniu ala sukuni. Wa min hadha na'lamu anna alfi'la almudhari'a, kwa hivyo hapa tunafahamu hakika ya fiilu mudhari'a yubna ala sukuni, inajengwa kwa sakna, mata kana muttasilan binuni nisiwa, itakapokuwa imekutana au imeunganika na nunu nisiwa. Kwa hivyo fiilu mudhari inakuwa ni mabuniwa la sukuni itakapokutana na nunu tauki, nunu nisiwa, nuni dhamira ya wanawake. Walaisa lilfi'li mudhari'i halun yubna fima fiha ghairu hataini alhalataini, anasema haina fiilu mudhari mjengo mwingine wowote zaidi ya mijengo hii miwili. Wa fima ada dhalika yakunu mu'raba, na zaidi ya hii mijengo miwili basi fiilu mudhari inakuwa ni mu'raba. Ikiwa fiilu mudhari haina moja kati ya hii mijengo miwili, mjengo ipi miwili hiyo? Mjengo wa fatha pale ilipokutana na nunu taukidi thakila au khafifa, au ilipokutana na nunu nisiwa. Sasa ikiwa haikujengwa na mijengo hii miwili, ima fataha au sakna, basi fiilu mudhari hapa inakuwa ni muraba, na fiilu mudhari haina mjengo mwingine wowote zaidi ya hii mijengo miwili, ima fataha au sakina. Hiyo ndio sehemu ya pili ambayo ni bahthi. Kwa hiyo tumeona mpaka hapo mijengo ya fiilu mudhari ni mingapi na ni ipi mijengo ya fiilu mudhari. Sasa tutizame sehemu ya tatu ambayo ni kaida tu. Tutizame msingi wa somo. Anasemaje katika msingi wa somo? Anasema hivi: yumnal fi'lu al-mudhari ala al-fatha, fi'lu mudhari hujengwa kwa fatha. Initasalat bihi nunu taukidi, itakapokutana na nunu taukidi. Hapa fi'lu mudhari hujengwa kwa fatha. Wa yubna ala sukuni initasalat bihi nunu niswa, na hujengwa kwa sakina itakapokutana fi'lu mudhari na nunu nisiwa, nunu dhamira ya wanawake. Wa yu'rabu fima ada dhalika, na huwekewa irabu zaidi ikiwa si mijengo hiyo miwili, ikiwa si fatha wala sakna, basi fi'lu mudhari inakuwa ni mu'raba, inakuwa si mabni. Hiyo ndiyo sehemu ya tatu ya somo letu. Sasa tuende sehemu ya mwisho, sehemu ya nne ambayo ni sehemu ya kuweka irabu jumla zilizopo ubaoni. Haya, anasema hivi: ahawalu binai lmudharii, hali za mjengo wa kitendo cha wakati uliopo. Mpaka sasa tumeshafahamu hizo hali za mjengo wa kitendo kilichopo na ni zipi hizo hali za mjengo wa kitendo cha wakati uliopo. Sasa tuangalie irabu al-amthila, mifano. Anasema la astami'anna nasihata. Kwa hiyo hii ni fiilu mudhari'i. Hii fiilu mudhari'i ambayo tunaizungumza hapa imekuwa ni mabuniyu ala alfatha.
Litisalihi nunu taukidi thaqila. Kwa hiyo hichi kitendo cha fi'il mudhari kimefunikwa na lam, hii lamu taukidi imefunika hii fi'il mudhari. Kwa hiyo astami'anna ni fi'il mudhari mabuni ala alfatha litisalihi nunu taukidi thaqila. An-nasihata ni maf'ulu bihi mansuba wa alamat nasbihi fathatun dhahiratu fi akhiri, alama ya nasba imedhihiri mwisho. Jumla ya pili, la yadhhabanna alghilman. Kwa hiyo tunaona fi'lu mudhari imefunikwa na hii lamu kama ilivyofunikwa, kama kile kitu cha kwanza kilivyofunikwa na lamu. Kwa hiyo la yadhhabanna, kwa hiyo fi'lu mudhari mabni wala alfatha litisalihi nunu taukidi thaqila. Alghilmanu fa'ilu marfuu bidhamma. Jumla ya tatu, ala tastarihan ya Saidu, ala tastarihan ya Saidu. Kwa hiyo ala ni adatu tahdhidhi, tastarihan inakuwa ni fi'lu mudhari'i mabniyu ala alfatha litisalihi nunu taukidi thaqila khafifa, nunu taukidi khafifa. Ya Saidu, ya ni harufu nida. Saidu inakuwa ni munada mabuniu ala dhammi, kwa hiyo ni munada maksudu. Kwa hiyo anaposema ala ni adatu tahadhidhi, kama nilivyosema kwamba nitaielezea hii herufi katika sehemu ya mwisho. Kwa hiyo hii herufi inaitwa ni adatu tahadhidhi. Tahadhidhi maana yake imetokana na neno, masdari yake ni hadhadha. Hadhadha maana yake ni hatha. Hatha maana yake ni kushawishi au kulazimisha. Kwa hiyo hii adatu inapoingia kwenye fiilu mudhari ina maana kwamba inalazimisha kupatikana tendo kwa njia ya hekima, kulazimisha kupatikana tendo kwa njia ya hekima. Kwa hivyo hapa Saidi analazimishwa astarehe kwa njia ya hekima kwa kutumia ala. Kwa hiyo ala tastarihan ya Saidu, starehe basi wewe Saidi, pumzika wewe Saidi. Kwa hiyo hii inahamasisha, inahimiza, inalazimisha kwa njia ya hikma. Adatu tahdhidhi. Sentensi ya nne, ala tarhaman hadha almiskinu. Tunaikuta ala kama nilivyotafsiri mara kwanza ni adatu tahdhidhi. Tarhaman, tarhaman, hii tarhaman ni fi'lu mudhari mabuni ala alfatha litisalihi nunu taukidi khafifa. Hadha ni ismu lishara, almiskina ni mafulu bihi mansuba. Sentensi ya tano anasema atalibatu inakuwa ni mubtadau marufuu bidhamma. Yastami'na ni fi'lu mudhari mabuni ala sukuni litisalihi nunu nisiwa. Annasihata anakuwa ni mafulu bihi mansubu. Kwa hiyo hii jumla yastami'na nasihata fi mahali rafi khabaru mubtada atalibatu. Sentensi ya sita, annisau yadhhabna. Annisau ni mubtadau marfuu bidhamma, yadhhabna ni fi'lu mudhari mabuni ala sukuni litisalihi nunu nisiwa. Kwa hiyo hii fi'lu iliyopo hapa fi mahali rafi khabaru almubtada nisau. Sentensi ya saba, ala tastarihan, ala tastarihna ya fatayatu. Ala ni adatu tahdhidhi. Kwa hiyo tastarihan, tastarihna, tastarihna ni fi'lu mudhari'i mabuni ala sukuni litisali nunu nisiwa. Ya ni harfu, ni a ni harfu nida. Kwa hiyo mabuni ala sukuni, kwa hiyo fatayatu ni munada mabuni ala dhammi. Sentensi ya nane, ala tarhamna hadha almiskina. Kwa hiyo ala ni adatu tahdhidhi, nimeshaielezea. Tarhamna ni fi'lu mudhari mabuni ala sukuni litisalihi nunu niswa. Hadha ni ismu ishara, almiskina ni mafulu bihi mansuba. Haya, hiyo ni jumla Hizo ndio jumla nane, na nikasema kwamba nimeleta aya ya Qur'ani hapa kwa sababu nilitaka nielezee hii adatu tahdhidhi kiundani zaidi. Kwa hivyo tunaona kwamba hii adatu tahdhidhi ala pia vile vile inapatikana kwenye Qur'ani katika aya nyingi tu inapatikana, isipokuwa aya hii nimeleta tu iwe ni mfano. Ni surati Tauba aya ya 13 inapatikana hii ala adatu tahdhidhi. Kwa hivyo anasema hivi ala kwamba hapa ala imetumika adatu tahdhidhi, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anahamasisha, anashajiisha, analazimisha kwa njia ya hikma. Kwa hivyo hii ala inapokuja kabla ya fiilu mudhari ina maana ya kuhamasisha kufanyika jambo, kuhamasisha kupatikana jambo inapokuja ala kwenye fiilu mudhari. Ama hii ala inapokuja kwenye fiilu madhi, kitendo cha wakati uliopita, hii haina maana ya kuhamasisha, ina maana ya alaumu, ataubihi na inkari. Inapokuja katika wakati uliopita, inapokuja katika kitendo cha wakati uliopita, hii inakuwa na maana ya kulaumu, kukemea na kukataza. Kwa hivyo unavyoiona katika Qur'ani ala imekuja kwenye fiilu madhi, ina maana ya kukaripia jambo, kukataza jambo. Lakini inapokuja kwenye fiilu mudhari ina maana ya kushajiisha kupatikana jambo. Hii ndio maana ya adatu tahdhidhi. Na hii ndio ambayo nilikuwa nimelisema kwamba hii adatu nitaielezea mwisho. Kwa hivyo inshallah elimu hii itapatikana katika CD hizi Mungu akipenda, kwa maana level yetu bado tunakwenda kidogo kidogo, tutafika kuelezea zaidi, maana hii ala haiko peke yake, pia ana ndugu zake, ana nduguze ala ambao wanafanya kazi kama yeye. Inshallah ikifika wakati tutafahamu. Inshallah hili ndio lilikuwa somo letu la leo. Tumefahamu mijengo ya kitendo cha wakati uliopo. Tumefahamu ni ipi na ni mingapi mijengo ya wakati uliopo. Na vivyo tumefahamu kuna nunu taukidi. Nunu taukidi ziko za aina mbili. Nunu taukidi kuna thakila na kuna nunu taukidi hafifa. Tofauti yake, athakila ni ile ambayo kwamba ni mushaddada, imewekewa shada, ama hafifa ni ile ambayo kwamba ina sakna. Kwa hivyo inshallah hapa ndio mwisho wa somo letu. Tukutane katika somo lijalo ambalo litakuwa ni i'rabul mahal. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.